Timu ya Kagera Sugar imejiweka kwenye nafasi nzuri ya kubaki Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara baada ya kulazimisha sare ya 0-0 na wenyeji Pamba Sports Club jioni ya leo uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Mchezo huu wa kwanza wa mchujo wa kuwania kubaki na kupanda Ligi Kuu ulikuwa mkali na wa kusisimua, na Pamba Sports Club watajilaumu wenyewe kwa kushindwa kutumia nafasi walizotengeneza. Sasa Kagera Sugar wanarejea nyumbani Bukoba kujipanga kwa mchezo wa marudiano katika dimba la Kaitaba, wakihitaji ushindi ili kusalia Ligi Kuu. Kagera Sugar wameangukia katika play-off baada ya kumaliza nafasi ya 18 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakati Pamba ilimaliza nafasi ya pili kwenye kundi B. Baada ya mchezo huu tumezungumza na wadau wa vikosi vyote, tukianzia na benchi la ufundi la klabu ya Wanakawe Kamo Tupisa Lindanda almaarufu Pamba Sports Club. Je, kuahirishwa kwa mchezo huu kwa siku ya jana kumeathiri chochote?
Hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kukopeka. Lazima mechi ilivyoahirishwa jana, kuna vitu vimetoka kwenye timu, lakini hatuwezi kusema ndio vimetoka kushinda kupata ushindi wa leo. Vimetoa morale ya jana, lakini haiwezi kusema ndio sababu ambayo hatujapata matokeo. Yote kwa yote, mpira na matokeo matatu, tunakubalia matokeo tuliyopata nyumbani, tunajipanga tutapata matokeo huko mbele. Lengo ni kwenda ligi kuu. Tunakwendaje ligi kuu? Kagera tumeona vizuri, tumeona, tumekaa, tumetulia. Mimi kama technical director nilikuwa nimetulia na note down vile vitu vyote, uzuri wa Kagera uko sehemu gani na weakness yake sehemu gani. Tumeona, tunakwenda kuifanyia kazi, tunatengeneza mkakati mzuri ambao utatupeleka Kagera. Mimi nawaambia kabisa, najiamini nikiwa na very confidence, tunakwenda Kagera kupata matokeo na Mwanza tusubiri kwa shangwe hapa. Tunakwenda kuleta matokeo. Nafikiri kila mtu ameona mpira ambao tumecheza, timu yetu ndio kwanza inakuja, tumeweza kwenda kucheza na wachezaji ambao ni senior players wanatoka kwenye ligi kuu, wamepambana na mikiki mikiki mingi, lakini mpaka hapa ambapo matokeo ambayo tumepata nyumbani ya kutoa sare na Kagera si matokeo ya kujibeza si wenyewe. Lazima tuwapongeze vijana, wameweza kupambana, lakini mimi naamini kabisa kwamba mpira unachezwa mahali popote pale. Narudi kwenye benchi langu la ufundi kwenda kutengeneza approach nzuri ambayo tunaenda nayo pale Kagera. Kagera uwanjani kama huu hauna tofauti na uwanja wetu wa Nyamagana, tunaenda kujipanga, naamini kabisa tunaenda kupata matokeo. Nia kubwa ya Pamba ni kuhakikisha kwamba tunarudi Premier League. Tunarudi kwa namna gani? Hiyo ni kitu ambacho narudi mimi na benchi langu la ufundi kwenda kuongea na wachezaji, mistakes ndogo ndogo ambazo zimejitokeza ndio kuzifanyia kazi. Mimi naamini kabisa wana Mwanza wasikate tamaa. Bado nafasi tunayo, tiketi tunayo. Tunachotakiwa ni kuungana kwa kitu kimoja, kwa support ya wachezaji, kuwapa moyo. Kufanya kazi kubwa kama hii ambayo wameipata na kuifanya na wachezaji kama hawa ni kitu cha kuwapongeza sana, lakini naamini tutafanikiwa inshallah. Shida ilikuwa wapi? Shida kama unavyoona tumetengeneza nafasi nyingi. Wakati mwingine lazima tuwape heshima Kagera. Kagera tumetengeneza si nafasi zaidi ya 3 au 4, lakini wachezaji wameshinda kuzitumia kama striking force yetu. Kwa hiyo tena kuifanyia kazi striking force na pia kwenye defensive line lazima tukaifanyia kazi pia na hata midfield pia. Kwa hiyo kwa ujumla tunaenda kuitengeneza timu, tukatengeneza, tukarekebisha makosa hayo. Mimi naamini kabisa tunaenda kufanya kitu kizuri.
Mpira ni nafasi. Kwa hiyo tumepata nafasi na maana yake hatukuzitumia, si ndio?
Kwa ujumla mechi ilikuwaje mwalimu?
Mechi ilikuwa nzuri na pia ilikuwa ngumu. Pamba wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri. Sema kikubwa game sisi wenyewe tumeichelewesha kuimaliza. Unaona? Kwa hiyo tunajipanga kwa mchezo unaokuja.
Unamaanisha nini unasema mmechelewa kuimaliza?
Sasa mechi ukishinda ndio umeimaliza. Au
Au umejipangaje katika mchezo ujao?
Sasa saa hizi jamani nitajipanga vipi? Maana hata Bukoba hatujafika. Kwa hiyo nianze mazoezi saa hizi kweli eh?
Matarajio yako yakoje sasa mwalimu?
Nachoshukuru Mungu watoto wametoka salama. Kingine tuombe tufike salama kwetu ndo tuanze maandalizi. Sasa hapa saa hizi watu wametoka kwenye game, haya unaanzaje kujipanga?
Matarajio yako pengine mchezo wa
Siku zote matarajio hata kwenye maisha unaishi ili uwe na maisha mazuri. Kwa hiyo na kwenye mpira tunatarajia matokeo. Siku zote matarajio hata kwenye maisha unaishi ili uwe na maisha mazuri. Kwa hiyo na kwenye mpira tunatarajia matokeo. Siwezi kuwazungumzia Pamba. Mimi kikubwa leo tumepata draw, tunashukuru, tunarudi nyumbani kwenda kujipanga na game nyingine. Mechi ilikuwa nzuri na pia ilikuwa ngumu. Pamba wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri. Sema kikubwa game sisi wenyewe tumeichelewesha kuimaliza. Unaona? Kwa hiyo tunajipanga kwa mchezo unaokuja.
Kwa kweli tumeshindwa kutumia uwanja vizuri wa nyumbani. Siku zote uwanja wa nyumbani lazima upate pointi 3. Lakini kutokana na Kagera ni timu ya ligi kuu na hii timu sisi Pamba ni timu ya daraja la kwanza, wachezaji wengi bado ndio vijana wanachipukia. Kagera wametumia tu experience player, ndio maana imesababisha wapate pointi 1. Lakini mimi naamini na wao vijana wamewaona kaka zao wanavyocheza. Kwa hiyo watabadilika tu, mechi ya Kaitaba itakuwa nzuri kabisa, watu watashangaa. Pamba bado ina nafasi ya kupanda ligi kuu.
Pili, na siwezi kusema Pamba ni timu mbaya, na wao wamejiandaa kwa sababu wamepata nafasi ya kucheza playoff na sisi tumebakia kwenye ligi kucheza playoff. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu leo tumepata draw hapa katika mchezo, tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika mchezo wa marudiano tarehe 8 tuweze kushinda na tuweze kubakia kwenye ligi. Tumepata nafasi, lakini nafasi tumeshindwa kuzitumia na wao wamepata nafasi wameshindwa kuzitumia, lakini basi ndio hivyo Mwenyezi Mungu anavyoamua tupate draw, ndo kama hivyo tumepata draw.
Ulikuwa na mchezo mzuri sana leo, labda nini sababu ya wewe kuweza kucheza vizuri sana lakini mwisho wa siku mmekosa matokeo?
Na kusema mchezo vizuri ni kujiandaa tu na Mwenyezi Mungu kuniweka vizuri katika siku ya leo na kuwa na afya njema, ndio anisaidia hapa kuendelea kucheza vizuri kama hivi mlivyoniona.
Mashabiki wa Kagera Sugar wategemea nini mchezo wa pili?
Wajitokeze kwa wingi katika mchezo tarehe 8 waweze kutusapoti ili tuweze kubakia kwenye ligi na sisi.
Hakikisheni watende haki wanaohusika wote huko. Hii ligi jamani, timu za ndogo ndogo zinafanya. Mmeona leo Kigogo amelia draw hapa kwa juhudi zao zote, kwa kusaidiwa, kwa kubebwa, mpira ni bila bila. Sasa mnategemea nini kule? Ombeni Kagera muende waandishi wa habari mkashuhudia haki inatendeka. Asanteni sana.
Kwenda tunaenda.